Kuu aliachi piga kelele, uthamani wangu utu ni ule wa umilele. Tofikiria kitu la kusita kusonga mbele, niokoe kama Lutu, ninaangalia mbele. Akiba haiozi na ikioza ainuki, hata niwe vipi tozi kwako Bwana sitoki. Nandika yangu njozi kama vile Habakuki, leo siogopi walozi sababu na msadiki.
Bana, anajulikana kama Dona, unamsikiliza kwenye redio yako sasa hivi, anitambulisha kazi inaitwa Uthamani Wangu, yuko na Rebecca humo ndani, lakini pia Sambezi, mmoja kati ya watu ambao wameshirikishwa kwenye kazi hiyo ambayo ameweza kuifanya Dona, na imekuwa ni mpango mzima exclusive kabisa kwenye Gospel Drive ya Baraka FM na The King of Afternoon Gospel Show ni Yuda Jay, 14 dakika mara baada ya saa 9 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki sana. E bana, karibu sana The Green City Mbeya, Tanzania.
Thank you, thank you bro. Asante sana.
Okay, oh, Mbeya ni nyumbani au inakuwaje?
Bwana, mimi ni mtoto wa Mbeya kwa sababu baba yangu na mama yangu wote ni watu wa Mbeya, ni mtu wa Nzovwe na Karobe.
Okay.
Kwa hiyo mama yangu ni mtu wa Karobe, baba yangu ni mtu wa Nzovwe.
Na okay. Mbona kama uko karibu sana hivi unajua?
Ah, wenda sijui wenyewe mafeki, sio kipindi hicho.
Eh? Au sio?
Yeah.
Yes, so tuko na Dona hapa ndani kwa ajili ya kuweza kucheki mziki ambao anaufanya. Brother, wewe unafanya mziki wa kufoka, mziki wa rap.
Yep.
Unapokuwa unaimba kidogo kwenye gospel ni kama haujapewa thamani kubwa sana, inaonekana kama ni mziki fulani hivi wa kiuni.
Yeah. Ndio.
Unautetea vipi wewe mziki wa gospel hasa katika upande wa kurap?
Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu nayo hii ni neema. Yeah, kwa sababu kwa kwanza ukiangalia hip hop yenyewe, maana sisi hizi tunaweka ni hip hop, yani kwamba ni hip yenye matumaini.
Ah, okay.
Nikiwa na maana ya ni HIPHOPE, yani kwamba hip hop ni hip yenye matumaini.
Mimi nilikuwa sifahamu. Hebu irudie tena hiyo hiyo. Tunahitaji? Okay. Okay. Ile hip ina stand before.
Nikiwa namaanisha ni ile ile hip hop ya kwamba mziki wa harakati, ni watu wa kuelezea sana feelings zao, kama yani kwa asili ni mziki wa ukombozi.
Okay.
Kama ni mziki wa ukombozi, ikiwa na maana kwamba hata sisi wenyewe tunahitaji ukombozi.
Okay. Right.
Means that ndio maana nasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa hatuchagui.
Okay.
Lakini tukiangalia kwenye gospel zetu kuna watu tunakuwa tunawabagua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo katika gospel hip hop watu wengi wana, tukiangalia hata tuna ile kikosi chetu kinaitwa Yesu Okoa Mitaa, kila kona ya mtaa. Yeah, tunafanya ma concept na
Ah, okay. Jamaa mmoja anafanya hip hop Dar es Salaam anaitwa nani vile?
Rungu la Yesu.
Rungu la Yesu.
Yeah, ndio CEO wetu.
Pia na yupo kwenye kikosi kimoja. Okay.
Sasa yeye ndio mwenyekiti hapa.
Founder. Au sio?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunafanya ma concept na watu wanampokea Yesu.
Sawa.
Ni kwamba
Tumeona kwamba mtu ambaye anafanya hip hop anakuwa na jina la hip hop pia. Tumeona hata la kwako Dona JR, unalita hivyo, labda tu tufahamu kwamba jina lako halisi zaidi ni jina gani, na hili nani alikupa kwa sababu ya muziki ambao unaofanya brother?
Ya, namshukuru Mungu kwa sababu jina langu kabisa ni Donasiano Joseph Ediga Shitundu. Nikiwa namaanisha mama anaitwa Amina Agrey kutoka Karobe na baba akiwa anaitwa Joseph Shitundu.
Okay. Sasa hilo ndo jina hilo. Okay.
Kwa hiyo jina langu kabisa ni Donasiano.
All right. Okay.
Sasa kulingana na ule nani usumbufu sana alipofika Donasiano ndo akaikata pale ikawa Dona. Kwa hiyo JR ikaongezea kama Jesus Rapper. Sio Junior, ni Jesus Rapper.
Okay. Nice, yeah, hatari sana.
Kwa hiyo ni Dona Jesus Rapper. Ndio ikawa Dona JR.
JR. I say, iko njema sana.
Yeah. Ndiyo.
Kwa nini unafikiri mziki wa hip hop au hip yenye matumaini haupewi sana nafasi? Hata kanisani ukiimba ni kama watu wanakuchukulia mtu fulani hivi. Sijizani kama umeutetea vizuri mziki wa hip hop, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao tuseme mnafanya kama harakati za kuinua huo mziki kufika level ambazo zinakuwa zinatakiwa.
Yeah, kabisa. Yeah. Tunachokifanya ni kwamba kwa sababu ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 pale anasema kila mtu kwa kipawa alicho nacho atumie kama wakili mwema wa Kristo.
Alright.
Ndio maanisha mimi mwenyewe unajua mimi sijachagua hii style. Ni kwamba nimejikuta tu napenda hip hop, sasa ndaifanyeje ambayo itakuwa inaweza kumzalia Kristo matunda. Ndio hapo nimegundua kumbe huku naweza nikaifanya hata nikiwa kwa Jesus na ikawa Jesus rap.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini hawaupokei vizuri au na, yani kwa nini kanisani? Ni kwa sababu mziki mgeni. Kwanza mziki mgeni kama unavyoelewa hip hop sio utamaduni wetu, ni utamaduni wa watu. Kama ni utamaduni wa watu means that hadi kuja kukopa watakuja kuelewa, kwa sababu hadi saizi nimeshaona umeshaanza kuelewa kama Dar es Salaam hii saizi kidogo imeanza kuwa kama kawaida, ila kidogo saizi tunajaribu kuja na mikoani.
Okay.
Lakini kama uliona wenyewe kwenye juzi ile wakati tunafanya pale Tugimbe, kuna jamaa alionjesha pale hip hop, wote wakaja jukwani.
Okay. Ayo, Afande Bright alionjesha kidogo ile, alipiga rap.
Afande alionjesha kidogo, watu wote wakaja, kumbe kuna watu wanahitaji vitu kama vile, lakini sema hawajapata vitu mali zao.
Okay.
Ila tunamshukuru Mungu tunafanya mziki, tunajaribu kufanya mziki mzuri.
Ili uweze kupenya mbali zaidi.
Sawa bana, unafikiri kutokuwepo na chama cha wanamuziki wa hip hop, achana na kundi ambalo pia Rungu la Yesu yumo, inaweza kusema ni kundi afu yeye ndo kama founder, unajua.
Ndio.
Sasa tufahamu kwamba yeye hakuna kama chama kiwepo ili kutetea huo muziki wa hip hop ili elimu iende kwa wananchi, kwa walaji, wao ndo watuambie kwamba vigezo gani wanavitaka.
Wa gospel hip hop. Yeah. Yani unajua ni elimu ya kwamba always gospel asili yake ni neno. Na neno tunalo, ila sema tu tunashinda tu kulichambua. Ni kwamba sijaona kuanzia mwanzo hadi Ufunuo aliposema tutaabudu kwa staili hii au tutasifu kwa staili hii.
Okay.
Ni kwamba the way ambapo tunaweza tukakonga. Ukiingia Arusha kuna machaliwa Yesu wanafanya vizuri sana gospel hip hop.
Yeah.
Ukiingia Dar es Salaam hiyo yomo inafanya vizuri sana. Ni kwamba tu bado tu tunaupa muda.
Okay.
Ila sisi wenyewe tunakutana na sisi wenyewe tuna umoja wetu, tunafanya vitu kama hivyo, tunaelekezana wapi tuweke sawa, wapi tufanye nini ili tuweze kusonga. Ila tu ni mziki ambao unakuja kwa kasi sana.
Sawa bana, wewe ambaye unafanya hip hop sasa hivi, najua utakuwa unajua na unaujua mziki wa hip hop kwa asilimia kubwa sana.
Ya kabisa.
Labda pengine wewe unafikiri kitu gani sisi ambao hatupendi hip hop, hatusikilizi hip hop na tutambui kila mnachokifanya wana hip hop. Kitu gani ambacho kipo huko kwenye hip hop, mziki wa hip hop, alafu kama sisi hatukifahamu hivi?
Yani ninachokiona kwenye hii kitu ni kwamba tu ni ile perception ya watu. Ni kwamba wameshachukulia mziki wa kiuni. Kwa maana sasa kuitoa kichwani ile perception kwamba bana sasa huu sio wa kiuni, ni wa watakatifu. Inahitaji muda na ni kazi ya Roho mwenyewe, anaweza akashughulika nao. Kwa sababu si kazi yetu ni kupeleka injili, ila Roho mwenyewe ataendelea kushughulika na watu wake.
Okay.
Baadaye mwisho wa siku tutakuja kuona, ila I promise you. Kwa sababu naona Yuda unakuja ukija tunaambia bana Yuda hii kitu nilikwambia bana gospel hip hop itafika wakati take cover.
That's true. Okay.
Kwa sababu ukiangalia hata saizi muziki inayokonga sio ile tuliyozoea. Ukiangalia
Kuna jamaa mmoja anafanya pia hip hop anaitwa Abra.
Bishop wapi?
Bishop Abra.
Ya, tupo naye pale Yom, ya, naye tupo naye anafanya ana wimbo unaitwa Shalom.
Okay. Okay.
Ya, tunajitahidi hivyo hivyo.
Shalom, shalom.
Ya. Kwa hiyo tupo naye pale.
Sawa bwana. Nini ahadi yako kwa wakazi wa nyanda za juu kusini kuhusiana na muziki wa gospel ambao wewe unaofanya ikiwa ni hip hop yenye matumaini, hip hop?
Ya. Ahadi yangu ni kwamba naahidi kwanza before mwaka hujaisha nitakuwa nimeshafanya album ya gospel hip hop tu, yani nyimbo zote za harakati humo ndani, na naahidi ni mziki mzuri kwa sababu mwanzo tulikutana na ile nani kwamba mnafanya mziki mgumu sana, lakini ukisikia saizi kuna vitu vimelegea humo, hata ukisikia sio ile channel nasema ile ya kuna vitu fulani vimelegea ili iweze kufika mbali sana.
Alright.
Na hata ukiangalia hata huko upande wa pili hip hop imesogea.
Okay. Sawa.
Yani kuna mali tunaiona na kuna mali sana ikifika tutawavuta sana watu wengi kwa Yesu. Kwa mimi cha kuahidi ni kwamba this year before haijaisha nitakuwa nishafanya album na maisha yatakuwa bora kwa kila Mtanzania.
Sawa, hiyo kwa sawa. Taji refu au vipi eh?
Amen.
Sasa twende na hii kama unaweza brother.
Okay, yeah. Okay, tumsifu Yesu Kristo. Unasikia milele amina. Yeah. Okay, yeah. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwenye shida, kwenye raha, kwenye giza, kwenye taa. Okay, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Tumsifu kwenye mizizi, jani mpaka na shina. Tumsifu kwa kina, tutaje lake jina. Tumsifu kwa vina, neema atamimi katika sifa anafuta yote manunguniko, ameuangusha ukuta ule mkubwa wa Yeriko. Nitamsifu kwenye matuta, hata maporomoko, continue aluta bila mapumziko, kwa marefu na mapana, usiku mpaka mchana. Ameziondoa laana, katurudisha uzima, mababu aliwapa mana na divai kulekana, yameshapita ya jana, siku mpya amefa. Milele amina, nitakusifu daima. Milele amina, kiwa nacho kiwa sina. Milele amina, toka down mpaka dina. Milele amina, kwa Kibantu na Kichintu. Msifu Yesu Kristo.
Umetisha sana brother. Huyo ni Dona JR, Dona Jesus Rapper.
Amen, amen. Yep.
So tuko naye hapa kwenye Gospel Drive ya Baraka FM. So alikuwa analizi kazi zake na zinaweza ziko press sana kwenye speaker za redio yako, iwe kwenye daladala, iwe kwenye bodaboda sasa hivi na sehemu zote ambazo wewe unasikiliza show. Mimi naomba niseme asante sana. Dona, unaweza ukawa unaambia unapatikanaje na mtu kama anahitaji kufanya mahusiano na wewe, kazi zako anazipata vipi brother?
Ya ninapatikana kwenye social network tofauti tofauti, kwenye WhatsApp. Ila tukianza na Facebook. Facebook nina page inaitwa Dona Dona hivyo hivyo haina JR, ila kuna kama friend ni Donasiano Van Joseph, alafu kuna Instagram ni 255 Dona, ukiingia YouTube ni Dona Jesus Rapper.
Ambavyo kila kitu unaweza kukipata kule na mambo yakawa vizuri zaidi. Na kwenye namba za simu ni ya Tigo ni 0713024455. Ya Voda ni 0746 08 37 35. Wapate ni 0746 08 37 35. Dona Jr. Watu wa WhatsApp.
Okay.
Wale watu wa WhatsApp ni 0713 024455. Zote hizo zinapatikana WhatsApp. Kwa hiyo ukinicheki tunaweza tukafanya kila kitu na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Okay. Kwa sekunde moja, neno lako moja la mwisho brother.
Ya, neno langu la mwisho ni kwamba tunaishi kwenye mazingira tofauti na hasa wasanii wa gospel, hasa sisi tunaofanya muziki ambao tunawafuata watu mitaani kabisa. Tunahitaji sana support kutoka mtaani.
Okay.
Yaani tunahitaji sana watu wa kanisani watuelewe kwamba tunafanya hichi kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na kila mtu, yani sijachagua kuwa huku. Kama sijachagua ni kwamba Mungu ana kitu ndani yangu anataka nitumie ili iweze kufika. Nahitaji support hasa kwenye swala, kuna swala la management. Kwa hiyo tukipata management inaweza kuwa vizuri. Ya, kwa hiyo naomba sana kama kuna mtu anaweza ku manage ambaye anaweza kufanya vitu kama hizo, tunaweza tukafanya katika maisha yote tukapata.
Okay. Sawa brother, mimi nafikiri niseme tu asante kwa kuja na thanks for your time brother.
Amen. Asante sana bro. Mungu akubariki sana. Na tunakupata vizuri sana hadi kule kwetu.
Pamoja sana. Pamoja sana.
Amen. Barikiwe sana.
Fresh.